Like the video, share the video, support the channel called Dunia ina Mambo TV. Kazi hapa ni kuanalyze na kusummarize vitu ambao unatakikana. Please like the video.
Meona wanawake wengi wanamuonea huyu jamaa huruma sana. Wanawake wengi wanamlalalia huyu jamaa sana. Wanamuonea huruma. Sijui wanamuonea huruma kwa sababu ni handsome. Sijui wanamuonea huruma kwa sababu ya rangi yake. Sijui wanamuonea huruma kwa sababu body fitness yake. Let me say you something. Mchimba kisima uingie mwenyewe. Huyu ndiye alileta kesi. Na yeye alisema aliwatch ya Victor bila ilienda. So matokeo lazima akubalie. Yeye alileta kesi na hakujua matokeo itatokeaje. Yeye alifikia matokeo itatoka positive or negative. Alijua hiyo. Matokeo kama hizi lazima ujue unatoka negative. Ndio negative uko na plan A, plan B, plan C mpaka plan Z. Huyo hana plan, kitu hakuna ni kelele. Warembo kazi yao ni kumuonea huruma. Sio anamuonea huruma kwa sababu ni choir master. Sio anamuonea huruma kwa sababu ni msanii. Sielewi kwa sababu gani ndiye alileta kesi. Hakuna mtu alimtuma hapa. Ni yeye akili yake na mind yake na tamaa zake na raha zake na shida zake ndio alimleta kwa Director J. Na Director J alimuuliza, utabeba hii mzigo? Akasema ndio. So tumsaidiaje? Aliye anyeshe madharau. Lakini kitu tunakemea, huyu mwanamke amemwonyesha madharau sana. Hata kama mimi ni mwanaume nasikia vibaya. Kuleta mwanaume mwingine akuje mbele yake aseme yeye ndio bwana ya watoto wako, baba ya watoto wako, hiyo ni madharau kubwa sana kwa wanaume. Madharau ingine, mwanaume mwingine anakupiga mbele ya bibi yako, hiyo ni madharau ingine mbaya sana. Madharau ingine, wanakutukana wote wawili wameungana, wanakupiga, wanakutukana, wanakuongelesha matope kwa sababu wewe si Mkenya. Hata kama huyu jamaa si Mkenya, hufai mdharau. Alafu WaKenya wanajifanyanga wamesoma, so wanamuuliza wewe umesoma mpaka wapi? Na ule jamaa anamuongelesha huyu jamaa vibaya hivi. Nitaleta video yake nimuulize ni kabila gani. Nyinyi mkimuona mnamuona ni kabila gani? Ule Boniface, ile kitambi ya Mtura. Ule jamaa kitambi ya Mtura, ndugu ya hana kama ndugu ya Gachagua. So angalia kitambi yake ni the same tu. Lakini kuongelesha huyu mwanaume hivi si vizuri. Na mwanaume we mwenyewe lazima ukuwe na plan zako, si kuongea trrr, trrr, pere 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 pere. Lazima ukuwe na plan. Kwa sababu gani? Wewe ndio ulileta kesi, wewe ndio ulileta kwa daktari. So lazima ukuwe na plan. What plan yako ni gani sasa? Mambo imechemuka. Haya, inasemekana hivi, this life is yours. Take the power to choose what you want to do and to do it well. Take the power to control your own life. No one else can do it for you. Take the power to make your life happy. Simple like that, ndugu yangu. Hii maisha ni yako. Control it. Beba bila utabeba. Lakini pole kwa madharau wamekuonyesha. Pole kwa kiburi wamekuonyesha. Lakini wewe mwenyewe ndio ulijitambua hii. Kwa sababu sasa namuuliza, kuna wanawake wengi wa Kenya hapo wanafanya kazi Gulf, wanafanya Qatar. So hao watoke huko, wakuje kwa Daktari Jerry hapo mwambie wanataka uchunguze bwana zao hapa. Answer itatoka nini? Negative. So jibeba msalaba.